Zinga, mchezo umemalizika.
Yes.
Mmesalia na michezo mitatu pekee kwenye ligi. Mchezo dhidi ya Prison, mchezo dhidi ya Dodoma na mchezo dhidi ya Mtani. Goli 3 kwa Namungo. Ilikuwa ni dozi size yake.
Kwanza hapo hapo kwenye michezo mitatu. Nenda kawaambie Watanzania tumebakiwa na michezo miwili. Tanzania Prisons na mchezo wa Dodoma Jiji katika uwanja wa KMC hapa, uwanja wa nyumbani. Huo mchezo wa Mtani hatutakuwa nao. Sisi hatuna mchezo na Simba. Tuliwataka kisheria hawakuja. Saa hizi kwa nini wanautaka? Hatuko tayari sisi, wanautaka sisi hatuko tayari.
Okay.
Tushawauliza mnautaka? Wamesema ndio tunautaka. Hasa kama mnautaka kauchukueni kwa bodi ya ligi na TFF.
Lakini mnasema hamna imani na bodi ya ligi ambao ndo mabosi zenu. Na leo hii mmecheza mechi ambayo iko chini ya bodi ya ligi. Ni Simba mnawaogopa ama ni nini Kizinga?
Sisi kwanza tunataka tuwaambie wale Watanzania ambao walikuwa hawaelewi, wanatakiwa kueleweshwa. Sisi hatujasema kwamba hatutaki michezo mingine yote. Tumesema mchezo namba 184 ambao ni mchezo ulioleta uhuni, sawa? Ndio mchezo ambao sisi hatutaki na hatuko tayari kushiriki mchezo huo. Wewe ni mtu ambaye unauelewa, si ndio? Pale Benjamin Mkapa timu zote zimekutana kwanza kwenye kikao, umeelewa? Tumezungumza na mchezo kesho utakuwepo. Na kauli mbiu ikawa ni moja, mtani hakuna kipengele, labda kipengele ukilete wewe, si ndio? Na kweli mtani kaona kwamba hapa Igoma gumu, mbona nilete kipengele? Mtani kaleta kipengele. Wewe mara ya mwisho kuona Simba na Yanga wanafanya mazoezi pale Benjamin lini? Kwamba kwenye mchezo wa mwisho.
Binafsi sijawahi, lakini kanuni inaruhusu.
Lakini hujawahi kuona Yanga mchezo wa kwanza alienda kufanya mazoezi pale?
Ndio. Hiyo sasa sifahamu.
Hakwenda kufanya mazoezi kwa sababu sio utaratibu wetu Simba na Yanga kwenda kufanya mazoezi pale. Lakini hawa watu kwa sababu walikuwa na mpango mkakati, walikwenda kwa ajili ya kufanya vurugu. Ndio maana mimi nasema mtuhumiwa namba moja kwenye lile sakata la dabi ni Simba. Kama kuna namna ambavyo anatakiwa adhibiwe, adhibiwe Simba. Kwa sababu Simba ndo alikuwa mtuhumiwa. Sheria na kanuni zinasemaje? Ili kuiendea haki yako ya kikanuni unatakiwa utoe taarifa. Kwa hiyo Simba alitakiwa kutoa taarifa kwamba anakwenda kufanya mazoezi kwenye uwanja wake, kwenye uwanja wa mwisho, ili andaliwe maandalizi ya kikanuni.
Ndio.
Lakini Simba hakutoa taarifa, na bodi ya ligi wamekiri wazi kwamba Simba hakutoa taarifa, si ndio?
Ndio.
Kama hakutoa taarifa, nani mtuhumiwa namba moja? Ni yeye.
Ndio.
Hey, kama hukutoa taarifa ina maana wewe ni mtuhumiwa.
Yeah.
Kwa hiyo Simba ndo mtu pekee ambaye alifanya makosa kwenye mchezo ule. Yaani alijipanga kwa sababu alikuwa anajua kwamba ana majeruhi wengi, ana wachezaji wengi ambao ni majeruhi. Kwa hiyo alijipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba anatengeneza mipango ili mechi siwepo. Sababu issue zote sisi tunazijua. Na niwaambie Watanzania, chini ya uongozi wa Engineer Hersi, tunaposema hatuchezi tuna maana kweli. Sio kwamba tunamhofia wala kumwogopa Simba. Simba kama Namungo tu hawa. Umeelewa?
Kumbe
Ya Simba kama Namungo tu.
bwana we.
Simba kama Fountain Gate tu. Umeelewa?
Kumbe ehe.
Kwa sababu kwa namna yote muda wote sisi tunamkanda yule pale. Umeelewa? Mtu ambaye nimemfumua mara 4 mfululizo, kwangu mimi kitonga tu huyu.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo tuwaambie kwamba tupo kwa ajili ya kuziokoa sheria na kanuni za mpira wetu. Kwa hiyo hatuko tayari kufungamana na viongozi wahuni. Hatuko tayari kufungamana na uhuni wowote unaoendelea kwa ajili ya kuharibu mpira wetu.
Lakini wanapaa kimataifa. Neno lolote la kongole kwao kwa wanaenda kuiwakilisha nchi.
Sina neno la kuambia kongole kwa sababu mwendo hawajaumaliza.
Neno lako ni lipi sasa kwa Simba?
Neno langu mimi nawaombea dua mbaya, waende wakafungwe, ndio, na wanafungwa.
Wafungwe bwana we. Na Berkane
Na wanafungwa vibaya mno.
bwana we.
Berkane anawapiga, mimi ndo nakwambia. Namba sizipo zinaongea. Aliyemtoa Simba kachezea chuma 8 nje ndani, si ndio?
Ndio.
Wewe unaenda kuchezea ngapi?
Ehe.
Kule hakuna marefali wa mchongo. Kule usitegemee kwenda kunini.
Okay.
Kwa mimi nachoamini wale wanakwenda kufa chuma nyingi, chuma 4 watakufa. Alafu wakija huku Berkane, ndugu zangu wale Waarabu wenzangu, tunakwenda kupaki basi ndugu zangu wale ujue.
Ndio. Hivyo ni ndugu zako eh?
Ndugu zangu, babu yangu mzaa mama kwao ni sehemu moja pale Morocco pale.
Morocco.
Morocco pale Rabat ndo kwao. Ukiingia hivi kuna msikiti mmoja wa Mamur pale ndo pale pale.
Ah. Ndio. Kwa hiyo utawapokea airport pale.
Ndo nawapokea vibaya mno tena, na mnapokea kwa lugha yetu kabisa. Kurba na anu hadhara fi hadha al-makan. Hey, fi hadha Dar es Salaam, hadhara Kizinga Jeyara, kapteni wa mashabiki nawapokea.
Bwana, hapo umemaanisha nini kwanza Kizinga?
Ninaposema kurba na anu hadhara fi hadha al-makan, nawaambia kabisa karibuni, sisi tupo katika maeneo yetu haya hapa Tanzania.
Ndio. Utaratibu wa ndege umeuonaje kwanza kwa majirani?
Utaratibu mzuri anaofanyaga Yanga, sio wao.
Maana nyewe mlienda Morocco.
Simuona watu wanavyoanza kulalamika? Wewe umemsikia Dr.
Bwana wewe.
Mo anavyolalamika? Mimi nimemwambia Dr. Mo, Aliyekwambia ukashangilie timu ambayo haina viongozi wazuri kama kina injinia nani? Sisi bwana hatutaki kusikia kelele zenu.
Ndio.
Unalalamika, oh bwana mimi nimeachwa, nimeombwa dola 1200. Hata kama umeombwa dola 1200. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Watanzania, ametoa dege wanayanga tukaenda.
Ndio.
Hakuna malalamiko, no malalamiko. Lakini mama tena katoa dege, haki sawa, lakini lile dege wamejaa machawa.
Ndio.
Ndio wamejaa kwenye lile dege, wameenda kule.
Neno la mwisho kuelekea kwenye mchezo wa Tanga nusu fainali ya FA.
Ipo make sure kwamba tunakutana Tanga. Tanga tunakwenda kufanya balaa. Tanga tunakwenda kufanya balaa.
Balaa.
Watu wote wakazi wa Tanga, popote ulipo Tanga, hakikisha unajipatia tiketi yako, tunakutana pale Mkwakwani. Na wale wote mliopo mikoani, kapteni mimi nawakaribisha Tanga pale. Tunakwenda kwa fujo, tunahitaji gari 50. Mpaka sasa hivi zishafika gari 30, bado gari 20 mpaka kufikia Jumamosi asubuhi saa 2 tunaondoka. Tunakwenda kufanya balaa, tunakwenda kukutana na Mshenga, tunamtia makofi ya kutosha Jemedari Saidi, tunamfurumusha vibaya mno, tunakwambia wewe ni chawa, wewe ni chawa wa kuwatetea makolo.
Huyo nani sasa?
Jemedari Saidi.
Mwambie hapa kwenye kamera.
Jemedari Saidi, tunakwambia Kasumari, wewe ni miongoni mwa watu ambao wanakwenda kuharibu kizazi cha mpira. Nawaambia wazazi wote ambao mnajua kabisa una mtoto unatamani awe akawe mchambuzi, akawe mtu wa mpira, tafadhali usimsikilizishe wala kumuonyesha klipu za Jemedari Saidi, atakwenda kufeli kwenye maisha yake. Kwa sababu nawaambia kabisa wazazi wote, kama una mtoto wako ambaye unatamani kumuona mtoto huyo anakuwa mchambuzi wa mpira, tafadhali muhakikishe unamlinda mtoto huyo asije akawa kama Jemedari Saidi. Jemedari Saidi ndo mchambuzi pekee ambaye yupo kama mwanasheria, ambaye mwanasheria wa kujitegemea, anajua kabisa hii kesi si ya kweli na hatushindi, lakini atawafariji na atatumia sanaa yake ya uongo kuwapotosha watu, kuaminisha kwamba ukweli uongo kuwa ukweli. Kwa hiyo tafadhali, mwanao akitaka kuwa mchambuzi, please asije akafuata njia za Jemedari Saidi.
Mwanangu akitaka kwa mchambuzi nimsikilizishe sauti za nani sasa?
Msikilize sauti za Ibrahim Ambokile, msikilize sauti za Mkaraboka, moja kati ya wachambuzi bora kabisa kwa kutokea katika ardhi ya Tanzania. Sawa?
Salamba.
Saramba au ndio wachambuzi Hans Rafaeli, umeelewa? Lakini wale wachambuzi wa maelekezo, tafadhali mlinde sana mwanao. Mama mkanye mwanao, mama mlinde mwanao asije akapita njia za Jemedari Saidi, atakuja kupotea kwenye ulimwengu wa dunia hii.
Asante.
Haya.